Hatuizungumzii Yanga, tunaizungumzia Plateau.
Basi.
Kilicholeta hapa hasa ni kitu gani?
Ni kuwapokea ndugu zetu Plateau.
Mna uhusiano gani wewe na Plateau?
Sisi ni wa Nigeria.
Achilia mbali na jinsi tulivyo, lakini sisi ni wa Nigeria piwa ambao tunaishi Tanzania. Hawa ni ndugu zetu, hata jezi inajionyesha ya kwamba ni Afrika, Afrika hii hapa, sio labda vipi, hata kisoka ni wako vizuri, ndio maana tuko hapa.
Tiketi tunafahamu ziko chache, 30,000. Tayari nyinyi mshajipatia tiketi
Si yote tunazo.
Azamani sana tiketi tunazo, kwa sababu wale hawana uwezo wa kuzuia tiketi zisiuzwe kwetu, ila sisi ndo tunawashawishi wenyewe wauze tiketi nyingi. Ndio maana unaona bado wanabwabwaja, lakini sisi tuna uwezo wa kupata tiketi sehemu yote na tunazo, hata tukisema 30,000 wanavyosema wenyewe, lakini sisi kwetu tunazo zamani sana mapema, na hii mechi lazima tushinde.
Kwanza kisheria nafasi ya mgeni na kuwepo, na sisi ni wageni.
Ndio.
Sisi ni wageni, tunawapokea Plateau ndugu zetu ambao ni wageni, na sisi kama mashabiki wao, yani kama ndugu zao, umenielewa? Ndio maana tumeamua kuja kuonesha kwamba sisi pale ni lazima tu, kwanza tutaingia tukiwa tunajinafasi kwa sababu ni wageni.
Ndio.
Mtu yeyote atakayetugusa atakuwa ameigusa CAF, na yeyote atakayejaribu kuleta fyoko fyoko, sisi tutampeleka CAF, kwa sababu sheria haziruhusu kumzuia mgeni kuingia, na timu mwenyeji anatakiwa tuandalie sisi wageni tiketi zetu za kuingia. Hizo tiketi ni lazima ziwepo. Ni kiongozi wetu tu wa msafara wa Plateau atakapokuja atatoa idadi, tupo mashabiki wangapi. Baada ya hapo basi atasema kwamba tunahitaji tiketi za mashabiki zetu kadhaa na tutaingia mara moja.
Na wanasema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza.
Ndio.
Kwa soka wanaolionyesha Plateau United, kiukweli watajivunia mashabiki wengi sana, kwa sababu mpira wanacheza Plateau kama Yanga, tukiangalia jezi kama Yanga. Kwa hiyo mimi nasema kwa hii timu ya Plateau mimi na imani itafika mbali, na siku ya kesho nafikiri tunakwenda kupiga tik tak kama inavyosemekana ni tik tak. Maana wewe umepiga kwako kwa mbele, sisi tunapiga tik tak, yani nyuma nyuma tunapindua mpira unakwenda paka goli. Kesho tunapindua meza kibabe, na sisi tumejipanga wageni na tunasema wajipange kwa sababu hatuchezi mpira kama ule tuliowaonyeshea. Kuna watu kibao pale kwa wakina Iheke wapo pale wanapiga mpira.
Na kina Oyedepo.
Yani sisi tunasema tunakwenda kuwamaliza kwa sababu ni wachezaji wanaojitambua, wachezaji wanaopiga mpira kwa Afrika hii. Mimi nasema ili limekwisha.
Okay, poa poa, shukrani sana.
Okay, poa poa.
Okay, malizia, malizia. Malizia, malizia, msikize swali lake.
Labda niseme cha kumalizia.
Sikiza malizia.
Hatutaki kumuongelea Manara kwa sababu is nothing.
Amesawazisha. Amesawazisha.
Labda tu cha kumalizia niseme kwamba kwa Mkapa, kwa maandalizi yetu sisi mashabiki wa Plateau, Simba hatoki.
Hatoki.
Utaniambia.
Tunarudia wote kwa pamoja.
Oya.
Hatoki.
Hatoki.
Oya, mbona poa. Mbona wamehamisha magari hapa?